Hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Umeiona? Umeiona? Tumeiona. Tumeiona. Hii hapa, hii hapa. Wote tumeiona. Wote tumeiona. Wote tumeiona. Hii hapa hii. Tumeiona. Sema unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi. Sema unyama ni mwingi. Tumeiona. Tumeiona. Hii hapa jamani. Mwali tumemwona. Mwali tushamwona. Tumeiona. Pale tayari tumeiona. Tunaiona jezi ya Simba. Tunaiona jezi.
Wana Simba! Jezi ni bora, jezi ni nzuri, jezi ni bora, jezi nzuri. Piga kelele! Jezi unaendea msibani, unaendea bichi, unaendea kuolewa. Piga kelele wana Simba!
Jamani, jezi tumeiona hii hapa. Mambo ya salani. Mambo ya salani. Jezi ya uhakika. Jezi kali. Jezi original. Jezi ya uhakika. Tujiandae na tuvae jezi hii hapa. Tunaiona jezi live ndani ya mjengo wa Sandaland, the only one. Jezi inaonekana. Jezi inaonekana. Jezi imetulia. Uzi hapa. Tunauona uzi wa Msimbazi wa msimu wa 2023-24 ukiwa unapatikana chini ya udhamini wa Sandaland. The only one. Piga kelele. Hii hapa Bisha Mdoli mapema tiondoke. Jezi tumeiona. Jezi kali kweli kweli. Jezi hapa. Jezi tunaiona. Tayari tunayo. Tayari tunaiona jezi. Tutoe tayari kwenye mstari. Tuwe kwenye mstari ulioeleweka. Jezi imeonekana. Wekundu wa Msimbazi. Hii hapa jezi. Hii hapa jezi tunaiona. Wote. Hii hapa. Jipatie uzi wako hakika. Tuwe tayari kuvaa kwenye utaratibu ule. Utaratibu ni mstari kama jinsi ulivyokaa. Natosha, kishaingia natosha. Tuwe tayari, unajua unakuja kuchukua saizi gani ya jezi. Tunaomba tafadhali. Kwenye hilo hapo tuwe makini. Haujui saizi yako mwambie sijui. Anajua wewe utavaa saizi gani. Umeelewa? Kila mmoja ajue anakuja kuchukua jezi saizi gani. Naomba tuelewane kwenye hilo. Unapokuja kuchukua jezi moja moja, hakikisha saizi yako unaijua.
Sawa? Jezi yako unaijua. Time inaruhusu, tutaingia kama jinsi shika kichinjio mkononi. Unabeba mbili, unabeba moja, shika hela mkononi. Hela haina chenchi, ni 40,000. Unawaza kitu gani?
Ni kwa mara ya kwanza
Pesa haina chenchi, ni 40,000.
ameweka rekodi
Beba 40,000 mkononi.
tofauti zinavaa
Sogea ukiwa umeruhusiwa. Ukiwa na 40,000 mkononi, unabeba mbili, beba 80, unabeba tatu, 120.
Hii imeweka rekodi. Nchi anakwambia nchi inavaa jezi hapa, haijawahi kutokea.
Tunaelewana?
Hii imeweka rekodi, haijawahi kutokea. Wewe mwenyewe unaona mjomba.
Hakikisha rangi unaitaka na saizi unaitaka. Wewe ukishafika unapewa jezi yako, na ukishanunua jezi unaachia nafasi.
Kutokea nchini.
Historia ya kuzinduliwa jezi katika mlima mrefu
Tuelewane? Njia ziko mbili, upande wa pili pia huko.
Kipi cha kuzungumza?
Ni historia kubwa. Kwanza kibegi kimeweka rekodi. Cha kwanza hicho.
Usiogope, utakuwa wa kwanza baadaye.
Haijawahi kutokea. Sina mengi ya kuongea.
Subiri. Shika hela mkononi.
Bwana Simba vipi?
Bidi amumpe. Toka. Apokee huyo ampalikie pale. Subiri. Hii ni medium. Kwa hiyo sema size yako unaivaa. Kama hujui sema mimi nataka nivae ya kwangu. Sisi tunajua size gani unavaa tukikuona tu. Hiyo rangi gani unataka?
Hii sio kuuza 40,000, wanantukosea bwana wana Simba. Hii sio kuuza 40,000, manyoka nyoka 40,000. Sisi laki moja.
Hii medium. Medium hapa. Unyama huu.
Eh bwana, nyekundu bwana. Sina mengi ya kuongea, nyekundu.
Eh bwana, hapo msisahau. Ukilinganisha hii na zile za watani zako
Manyoka nyoka mjomba. Manyoka nyoka shilingi 40,000. Kwanza ile ilikuwa yauza shilingi 30,000 au 25. Hii hapa hizo 100,000. Ina haki yake kabisa. Laki moja jezi. Kabisa. Nauza 100,000. Wapandishe bei.
Ya Simba imetambulishwa lakini kwenye kilele kirefu cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu barani Afrika.
Hayo yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che. Jezi kwa kweli nimeziona hapa nilipo nimechanganyikiwa. Tumeleta jezi ambazo kwa kweli Simba Sports inaonekana kabisa kweli ule ubora wetu ndio unazidi kuonekana kwa kiwango cha hali ya juu.
Yaani unalipa na unapewa jezi.
Futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Wana Simba Sandaland the one on ametutendea haki kupita maelezo.
Tayari.
Jezi safi, jezi mukide, yani una enjoy mwana Simba kuvaa.
Shatoa hela kaa hapo nyuma yako.
Na kesho kwenye sherehe ya jamaa zetu tunatakiwa wana Simba wote hakikisha tumevaa. Mimi na ndugu yangu Pasi Milioni kesho tutakuwa pale Big Bone Mbagala kwa ajili ya kuwauzia jezi wana Simba waje kwa wingi wapate.
Wakishamaliza bwana tunaachia njia hapo kule mtoke mwingine. Chapo kaenda kutoka kwa hapo.
Usikubali kukaa nyumbani, usikubali kukosa jezi hapa.
Jezi unaigusa irudi.
Sandaland kwa kweli ni babu kubwa. Sijui tulichelewa wapi jamani na Sandaland wetu.
Wewe unasema kwenye saizi yako, sawa?
Yaani nasikia raha.
Irudi hiyo. Hii ya kwako kama haikutoshi utapata jezi yako.
Yaani jezi nilivyoiona sisikii njaa. Leo sili, kesho sili, kesho kutwa sili.
Jezi ikishakuwa umeifungua ni ya kwako.
Kwa fulani nilokuwa nayo kakangu nimefurahi mno kupita maelezo.
Tunaelewana? Jezi ikishaifungua ni ya kwako.
Milioni leo hauli, kesho hauli, kesho kutwa hauli.
Kaka nimefurahi mno.
Haikutoshi utapata jezi yako.
Jezi yani jezi ni nzuri, inavutia kana kwamba kama unaivaa hata kama utakutana na ule Israeli mtu wa roho hatochukua roho yako kakaangu.
Wewe unasema useme saizi yako. Kama mtu unavaa jezi tayari, wewe unatoka, wewe unatoka, wewe unashamaliza na hiyo. Mtu pishe njia. Chape tunatoka.
Siara basi milioni.
Kaka acha hii jezi hatari, jezi babu kubwa, yani zinakaa kwenye bodi kaka, hata kama mazoezi una kaka.
Wapeni watu watano hapo hao. Sogea hapo.
Hii jezi ni bonge ya jezi, jezi mukide kakaangu hapa.
Jezi ni mafuta.
Jezi imependeza kupita maelezo. Tangu Tanzania imeanzishwa, tangu vilabu vyote vimeanzishwa, kwa mara ya kwanza ndo naona jezi nzuri kuliko miaka yote kaka.
Shuka chini ukishapata unaleta tunapisha mwingine apate. Ukishazoa jezi yako saizi yako
Milioni haina marinda hii.
Toka za watani zako watu mara
Yaani hii jezi haina marinda pembeni.
kule upendeze.
mara ya njano nzuri, mara ile nyeusi nzuri. Wewe ukiziangalia hizi tatu zilizotoka.
Hapo kisha sogea tayari tunashuka.
Kaka, jezi zote mimi nimelizika nayo.
Vijana, tunashuka chini, tukishazoa tunashuka chini kule.
Wewe kuna jezi yote umeona hapa kwenye kiuno labda kuna mstari hivi kama alama fulani?
Tupishe watu.
Hakuna alama yote kwenye kiuno wala nini.
Shika hela mkononi.
Jezi safi, jezi ndo zinatakiwa ziwe hivi.
Ukifika nikivaa.
Watu wote waje Simba Sports wapate ubora wa jezi. Na kwanza nampongeza Sandaland The One Only hichi alichokifanya.
Ieleweke.
Jezi zimekuja karibu mwezi mzima lakini haijavuja hata mara moja.
Kuna tayari unashuka chini, ukipita utaki kwenye jezi na pesa.
Tofauti na kipindi kile tulipokuwa na mjomba Chogelo, ingekuwa tayari watu washajua jezi ziko wapi.
Waambie makini wewe unaambiwa, si wewe unaopata tayari.
Hakuna aliyojua, jezi imeanza kuonekana juu ya mlima Kilimanjaro na sasa hivi ndio tuko Sandaland on the one, ndo kama unavyoona ndugu yangu.
Ukishapata jezi yako na wengine wapate.
Tuna enjoy wana Simba, tuna fly. Niliwaambia ndo yale yale. Safari hii sio tule mtoli nyama ziko chini, hapana. Minyama mingi, mtoli kidogo kakaangu.
Bwana, unadhani jezi ya msimu huu itaenda kuvunja rekodi ya kulingana na misimu iliyomalizika iliyopita?
Temo sahihi aje unazae aje.
Haijawahi kutokea hii hatari.
Ukishapata unashuka chini.
Huyu Sandaland katuletea hatari, yani hatari ya jezi.
Jezi ikishazinduliwa irudi. Hamna mtu wa kugusa jezi.
Mimi sijai kuona jezi kama hii kakaangu, hii jezi hatari. Ukivaa popote unakwenda, si uende kwa mama mkwe.
Tosha mambo.
Sana sana mama mkwe atakuamkia wewe.
Wape hao kabisa, wape
Mama mkwe atakuamkia wewe, yani atakuwa anaona kama kaja malaika fulani kakaangu.
pale.
Kwa mama mtu anakuambia kabisa shikamoo.
Lazima kuamkia, yani kama kaja malaika fulani.
Watosha.
Kisa jezi ya Simba.
Kaka hatari, hili balaa Sandaland kaleta balaa hili balaa.
Chagua rangi unataka kwenye rangi kwa ajili ya kijani unataka.
Jezi na viwango vyote, jezi na vitu vyote, jezi na viwango vya TBS na viwango vya UST, yani na kila kitu kilichokamilika kakangu.
Shika pesa huyo mpe.
Hii jezi kakangu.
Nimesikia bwana wanakuambia utambulisho wa jezi ya leo umefanya sasa wananchi kama hiyo imepoa sana, watu wanasubiria jezi.
Sema unajua saizi yako unaona.
Wewe unasema leo, kesho ndo kabisa.
Waambie watu wanapata kilicho bora.
Kesho ndo kabisa. Kesho wana Simba watulie, waingie Simba hapo.
Kesho kwa tuwapishe wanao.
Mchezaji ambaye tegemeo Afrika kesho ndo tunamuona Simba Sports.
Tayari unashuka chini, watu wawili.
Kesho unaenda wapi? Kesho unaingia kwenye kesho. Kesho uende wapi?
Ukitoka tu.
Tulia kwenye simu yako, angalia Simba tunafanya nini. Sisi ndo Simba blaza, tumeamua, tuko kamili gado, tumekamilika idara zote.
Shuka chini baadaye tunakaribisha na wengine, cheki wanangu. Tusiwe yani tufanye sisi tuwe tofauti.
Hatutishiwi na kitu cha aina yote, tumekamilika na tunajielewa.
Tusiwe kama wao.
Viongozi wangu wanajielewa na nashukuru sana viongozi wangu.
Tusiwe kama wao.
Asilimia kubwa pale wengi wamekula mkate wa sia. Wengi wamekula mkate wa sia na wengi asilimia kubwa wamezaliwa Ocean Road.
Tusiwe kama wao.
Kwa hiyo ndio maana hata unaona asili haijavuja aina yote kaka. Nimeamini kumbe viongozi wangu wanaweza hata wakapata nafasi zozote serikalini kaka.
Panda namba atajua tu. Unajua kabisa tayari jezi moja nusu yako.
Si unajua serikali kuna mambo mengi ya siri.
Wanatosha.
Simba siri imezidi, hii imezidi ya Simba kaka.
Ukipata atoke, ukipata atoke.
Huwezi kuamini. Mzigo umekuja karibu mwezi mzima. Hamna aliyojua.
Ataangalije?
Hamna aliyojua. Sisi ndo Simba blaza, tukiamua jambo letu hakuna mtoto wa kutuzibua kakaangu.
Temo
Tuko fire, tuko moto. Hii jezi tena nasikia 40,000. Hii 40,000 tuamua tu kuwapendelea wana Simba Sports. Kola kaka imekamata.
Tuko
Kwa hiyo kwa milioni uko unataka iuzwe shilingi ngapi?
Kaka hatari. Hii jezi ya kuuzwa 500,000 moja. Hii jezi moja 500,000, hizi tatu 1.5 milioni. Namshukuru sana mwekezaji wetu katutendea haki, kaangalia viwango vyetu vya mapato na matumizi na maisha yetu yalivyo, kaleta bei rafiki, bei elekezi.
Pale pesa bado, pale yes.
Kwa hiyo sasa ukiangalia hii jezi kwa timu kwanza gharama yake jezi nimepata gharama hadi jezi ile moja imepatikana imetumia 39,000.
Ukipata utashuka chini, leta
Sasa fikiria mpaka imetoka huko mpaka imefika hapa.
huyo wa mwisho.
Viongozi wetu wameamua kutupendelea tu pamoja na Sandaland the one home.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo nimefurahi, nimefarijika kakaangu.
Simba yetu bado ni chafu tunaondoka.
Kwa unataka useme kwamba ile 35,000 kama 40,000 kama ni hela ndogo, sasa iongezwe.
Bado sasa.
Nice kwa ajili ya Simba Sports ndio timu ya mpira na sisi ndio wenye nchi. Ukiwa mwenye nchi lazima upendelee wenye wananchi wako. Ndio hichi ambacho mnachokiona kakaangu. Tuna enjoy, tunafurahi.
Kwa hiyo timu ambazo zitakuwa